Mafunzo yanayohusiana na mapendekezo ya hoja za ukaguzi wa ufanisi. Ideally tumefika hapa na jinsi nilivyoona ni kwamba mafunzo yameenda vizuri. Uandaji wa mafunzo yenyewe umeenda vizuri. Kulikuwa kuna presentations ambazo zimefanywa na vile vile kulikuwa kuna case studies ambazo waheshimiwa wabunge walikuwa katika makundi wameshiriki kujionea wenyewe ni jinsi gani ambavyo hoja zinatolewa, jinsi gani ambavyo hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinapaswa kujadiliwa na ni jinsi gani ambavyo wanavyoweza kuisaidia serikali katika kutoa ama katika kusimamia pale ambapo wanapopata hoja ama mapendekezo ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anayatoa. Mafunzo yalikuwa mazuri kwa sababu kulikuwa kuna ushiriki hai ama active participation. Waheshimiwa wabunge wameuliza maswali mazuri kutaka kuelewa ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzitumia taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za ufanisi katika kuimarisha, kujiimarisha na katika kutekeleza kazi zao kama wajumbe wa kamati. Kwa hiyo kwa vile vile waheshimiwa wabunge wameomba kwamba mafunzo ya aina hii ni muhimu, kwa hiyo yaendelee, na sisi nafikiri hili tunalichukua kama ofisi na tutajitahidi kuwa na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba mafunzo ya aina hii yanaendelea kwa sababu yanatusaidia sisi wenyewe, kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba kazi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inakuwa imetimia pale ambapo Bunge limeielewa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, limeuliza maswali, limeelewa na baadaye limeitumia kutimiza majukumu yake ya katiba ya kuisimamia serikali.
Tumekuja leo Singida kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo yameandaliwa na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, yani CAG, katika kamati zetu hizi za usimamizi wa serikali, ambapo mafunzo haya ni muhimu sana kwenye kamati zetu, sababu kwanza yanatuongezea uwezo wa kuweza kusoma na kuzielewa taarifa mbalimbali zinazotolewa na ofisi ya ukaguzi, lakini pia kufanya uchambuzi wa kina, na tatu, kuweza kuandaa taarifa ambazo tunaziwasilisha bungeni na kwa Watanzania ili ziweze kukidhi yale matarajio ya walengwa. Kwa hiyo taarifa hizi zinakuwa ni muhimu sana. Sasa leo tumepata mafunzo mazuri sana, mafunzo yanayohusu namna ya kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya ripoti za ufanisi. Na ripoti za ufanisi sasa hivi dunia ya leo ndo zimekuwa ripoti muhimu sana, kwa sababu hizo ndo zinaonyesha maana ya efficiency, namna serikali ilivyotekeleza majukumu yake kwa ufanisi, lakini malengo kama yamefikiwa, lakini namna rasilimali mbalimbali zilivyotumika katika kutekeleza hayo malengo. Sasa ripoti ya ukaguzi wa fedha sasa hivi zinapitwa na wakati, kwa sababu taasisi mbalimbali za serikali zinatumia mifumo. Sasa hivi kwa kutumia mifumo ripoti zinaweza kuwa nzuri, lakini huwezi kujua kama je, utekelezaji umeendana na tija, umetumia rasilimali sawasawa, na je, malengo yamefikiwa. Kwa hiyo ripoti hizi za ufanisi zinatupa fursa hii. Sasa mafunzo haya ambayo yametolewa yametujengea uwezo huo wa kuweza kuzielewa vizuri hizi ripoti na kuweza kuzichambua. Lakini la pili, imeonyesha namna wigo mpana ambavyo inatakiwa katika hizi ripoti, ambapo wadau mbalimbali wanaohusika katika sekta mbalimbali wanashiriki katika hii ripoti, na hivyo wanakuwa ni sehemu ya majibu, na hivyo kuweza kuisimamia vizuri serikali. Kwa kufanya hivyo, kamati zetu zitaweza kuhakikisha kwamba uwajibikaji, uwazi na utekelezaji wa majukumu yetu unafanyika sawa sawa. Kwa tunamshukuru sana Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa kuandaa mafunzo haya, na tunaomba mafunzo ya namna hii yawe ni endelevu ili wajumbe wa kamati hizi waweze kupata ujuzi na elimu ya kuweza kuchambua ripoti hizi ambazo zitakuwa na manufaa makubwa katika taifa letu.
Kama mwenyekiti wa kamati ya LAAC na mjumbe wa kamati ya LAAC, elimu ya leo imetoa tu utajirisho kwa sababu sisi tunashughulika na halmashauri, tunashughulika na miradi mbalimbali ambayo inafanyika kwenye halmashauri ama kwenye fedha za ndani za halmashauri kwa mantiki ya makusanyo za ndani ama fedha ambazo zinatoka serikali kuu. Kwa jukumu letu la msingi tu ni kujua, je, ile fedha ambayo imetolewa kupelekwa kwenye halmashauri zetu imeleta ufanisi uliokuwa unahitajika. Hiyo ndo bottom line, kwamba kilicholengwa kwenda kufanyika kimefanyika kwenye ufanisi, na kama kijafanyika kwa ufanisi, nini kifanyike, hatua gani tuchukue kama kamati, tushauri bunge lichukue hatua gani baada ya kusoma taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo inafanya sasa Huo ukaguzi katika eneo hilo. Kwa ni elimu ambayo ni kubwa, lakini tumepata kwa muda mfupi, na kwa kuwa ni swala la kuelimishwa ni jambo ambalo ni endelevu kupitia Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, tunaamini kwamba kwa kadiri ambavyo tunaenda tutapata elimu nyingine zaidi, kwa sababu dunia inabadilika, changamoto zinabadilika, lakini watu ambao tunashughulika na changamoto ndio sisi, kwa lazima na sisi vile vile tujaze uelewa kuendana na changamoto mpya ambazo zinaibuka.
Ninapenda kuwapongeza waheshimiwa wabunge kwa ushiriki wao kamilifu katika mawasilisho yetu ambayo tumeyafanya siku ya leo. Wameweza kuonyesha active participation katika wasilisho letu, hasa katika case study ambavyo waliweza kuonyesha ni kwa kiasi gani wameweza kuelewa wasilisho ambalo lilifanyika hapo mwanzoni. Tunawashukuru na tunawapongeza sana.